Hii ni sehemu ya 7. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli kabisa wa kwake Profesa Iyke Nathan Uzorma wa huko nchini Nigeria, ambaye alikuwa mkuu wa wachawi na sasa amekwisha mpokea Kristo. Ninayekukaribisha, jina langu ni Jacktan Msafiri, Dr. Roho. Napatikana Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini kumbuka kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu. Unazipata kwenye channel yetu ya YouTube kwa jina la Promover TV. PROMOVER TV. Promover TV. Karibu tuendelee. Tulimtumia roho mbalimbali za uongo na woga ili kupambana naye. Roho hizo zilitumwa kwa watu ambao ziliwaingia na kuanza kuongea na kumtangaza Askofu Idahosa kuwa anajihusisha na biashara ya madawa ya kulevya. Taarifa hiyo ingemdhalilisha na kumtia hofu. Hali hiyo ingemfanya kuwa dhaifu kwa sababu ya woga, na hatimaye roho hizo zingempiga kifo. Pamoja na hayo, Askofu Idahosa alishinda hayo yote. Tunasoma katika Mathayo kuwa heri watu atakapowashutumu na kuwadhihaki na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu, furahini na kushangilia, kwa maana thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndiyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Mathayo 5:11-12. Tuliendelea kumtumia roho nyingine chafu yeye na kanisa lake. Katika hatua hii tulituma roho za kusambaratisha kanisa lake. Hivyo nikamtumia mapepo 227 ili kumfanya ashikwe na hasira na uchungu. Tulipanga kuwa kutokana na hasira hizo ataamua kumpiga mmoja wa waumini wake, na katika harakati za mapigano angeweza kumuua huyo muumini. Na kwa kufanya hivyo tungeweza kuchukua maisha yake pia ndani ya masaa 72. Lakini kwa bahati mbaya mpango huu pia ulishindikana. Mipango hiyo yote ilishindikana kutekelezwa kwa jina la Yesu. Hizo ni baadhi ya mbinu ambazo tulitumia ili kummaliza Askofu Idahosa kabla ya kuanza kutumia njia za hali ya juu zaidi ambazo hatimaye Kristo aliingilia kati na kumwokoa katika mapambano yetu na Askofu Idahosa. Tulikuja kuona pia mke wake alikuwa na nguvu sana na alikuwa ni moto mkali sana ambao tulitakiwa kupambana nao kabla ya kumwondoa Askofu Idahosa duniani. Biblia inasema, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu, asema Bwana. Isaya 54:17. Baada ya kushindwa majaribio yote ya kumwangamiza mtumishi wa Mungu Askofu Idahosa, kesi yake ilipelekwa kwa mkuu wa dunia hii anayeitwa Chitanam, Lucifer au Shetani Mkuu, ambaye ndiye mwenye maamuzi ya mwisho katika masuala magumu katika falme zake zote saba. Kwa mujibu wa sheria za juu za ufalme wa Kalami, mtu yeyote anayeuawa hapa duniani mbele ya Chitanam, ambaye ni mkuu wa dunia hii, mtu huyo huhesabika kuwa ni mbarikiwa, kwa sababu anauawa kwa kuharibu kazi za mapepo na kwa kawaida huenda mbinguni moja kwa moja. Hata hivyo, hapo kuna tatizo jingine. Chitanam ambaye ni shetani mkuu huweza kudanganya kwa kuvaa umbo fulani na kujitokeza kwa watu na sura ya huyo mtu.
Shetani Chitanam hujifanya ni yule mtu aliyekufa na kujifanya anaishi mbinguni, lakini kumbe hiyo ni mbingu ya uongo ya kishetani. Hii ni njia nyingine shetani huwadanganya sana watu wa dini na madhehebu. Baadhi ya Wakristo huenda kwenye kaburi lake na kuchukua udongo ili awafanyie miujiza, na wengine huenda kwenye kaburi lake kuomba mambo yao na mahitaji yao. Lakini ukweli ni kwamba anayefanya hiyo miujiza siyo yule mtakatifu, bali ni Chitanam, baba wa uongo na mtawala wa ulimwengu huu. Mwezi wa pili mwaka 1992 nilipanga kutembelea maeneo manne kama India, Israel, Marekani na Uingereza. Lakini Chitanam akanitokea na kunipa mamlaka ya kumleta askofu mbele yake. Niliamriwa kufanya hivyo ndani ya miezi 8 tokea kutolewa agizo hilo. Na pia akanielekeza kuwa nisiondoke nje ya Nigeria mpaka swala hilo lifanikiwe. Ilinichukua mimi miezi 6 kujiandaa tu namna ya kufanya zoezi hilo. Wakati najiandaa, nikakutana na kiumbe fulani katika ulimwengu wa roho aliyenionya kuwa niachane kabisa na kuhatarisha maisha ya mtu wa Mungu Idahosa. Kiumbe huyo mfano wa malaika alikuwa juu ya farasi mweupe. Siwezi kueleza waziwazi kama alitoka kwa Mungu au shetani, lakini mimi sikujali maneno yake kwa sababu nilifikiria kuwa alikuwa mjinga. Mimi nilikuwa nimepewa tayari kibali na Mungu mkuu wa ulimwengu huu kumkamata Idahosa na kumpeleka mbele ya Chitanam ili aondolewe duniani. Iliamriwa kuwa mji wa Erugu ndio ungetumika katika zoezi hilo kwa sababu ni mji uliokuwa bila upinzani. Hivyo niliingia mji wa Erugu wakati maandalizi yote yameshafanyika siku ya Jumapili tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 1992. Muda uliopangwa kwa kazi hiyo ulikuwa ni masaa 5, yaani toka saa 5:30 usiku hadi saa 10:30 asubuhi ya Jumatatu ya tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 1992. Lakini mara baada ya kumpokea Yesu na kuokolewa, watu wa Mungu walinisimulia kuwa mpango mzima wa kuingia Erugu na kufanya uharibifu huo Mungu aliwaonyesha, na hivyo walisali na kuzuia. Mpango mzima ulifanyika katika ufalme wa Kalami mbele ya Chitanam. Huu ulikuwa ni kati ya mipango mibaya ya uharibifu na uuaji iliyowahi kutokea duniani. Katika ule mkutano walihudhuria na wakuu wa anga, wakuu wa giza na viumbe wengine wa kiroho maarufu. Hatimaye Chitanam naye alitokea kama mtu mwenye umri wa miaka 35. Nilisafiri toka duniani hadi Kalami mbele ya Chitanam ili kukamilisha zoezi langu la kumkabidhi Idahosa kwenye kile kikao. Tuliongea na kupanga mipango mingi. Washiriki wote walitoa taarifa za kazi zao kwa Mungu wa ulimwengu huu, Chitanam. Ilipofika zamu yangu, Chitanam aliniambia, "Sergur Narad, yuko wapi Idahosa?" Nikajibu, yuko hapa. Nikaanza kutoa sauti na kufanya manuizo kwa kuita roho ya Askofu Idahosa ili itokee mbele ya mkutano na kisha kuondoa uhai wake mbele ya Chitanam, ambapo kwa kufanya hivyo ingesababisha kifo chake halisi duniani. Hii ni njia ya hali ya juu sana ya kichawi ya kuondoa maisha ya mtu duniani. Tendo hilo hufanyika katika ulimwengu wa roho, lakini tukio halisi hutokea katika ulimwengu wa nyama. Hivyo kila mtu anaweza kuuawa kwa njia hiyo hapa duniani, lakini njia hiyo huweza kutumiwa tu na wale wakuu. Pia unapaswa kufahamu kwamba kibali hicho hutolewa tu na Chitanam, shetani mkuu.
Nilipoanza kuita roho ya Askofu Mkuu Idahosa, roho yake ilitakiwa kutokea mara moja mbele yetu, lakini badala ya kutokea roho yake, lilianguka kati yetu jiwe kuu jeupe linalotoa miale mikali. Nguvu ya jiwe hilo ni mara 20 ya nguvu ya jua. Na huo ndio ukawa mwisho wa mpango wetu wa kumuua Idahosa. Mara tu jiwe hilo lilipoanguka kati yetu, wakuu wa falme wote kama vile Sati Gopinatha, Sati Nam, Sati Kanwal, Sati Kumara, Sajna, Elam, Goleng, Visal, Naga, Kalia Shohang na viumbe wengine wa kiroho wote pamoja na Chitana mwenyewe walitoweka na kupotea kwa kasi isiyoelezeka mbele ya jiwe hilo la Mungu mwenye enzi yote. Wakuu wa wote waliokuwepo kwenye ule mkutano walitoroka na kuyeyuka mbele ya lile jiwe. Nguvu zangu za kichawi zote ziliyeyuka mara moja na nikabaki mtupu bila msaada wowote. Nilishangaa sana kuona kuwa hata Chitanam, ambaye aliaminiwa kuwa ndiye Mungu mkuu wa falme zote, alijibadilisha umbo lake na kujigeuza kuwa mnyama mwenye vichwa vingi. Akaacha kiti chake cha enzi na kutoroka kutokana na nguvu kali ya mionzi iliyotoka kwenye lile jiwe la ajabu. Hata Mungu wa ulimwengu alitoroka. Mimi mwenyewe hata hivyo sikuweza kutoroka. Kwa nini? Nimekuja kujua kuwa ulikuwa ni mpango wa Mungu wa kuniokoa kutoka kwenye ufalme wa Shetani na kuniingiza katika ufalme wa Kristo. Kwa sababu hiyo, Kristo aliziondoa nguvu zangu za kichawi ili nisikimbie. Huu ulikuwa ni mpango wa wokovu wangu. Kama yasemavyo maandiko, hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka nami nikamfufua siku ya mwisho. Yohana sura ya 6 mstari wa 43 hadi 44. Nikajikuta niko pale peke yangu mbele ya lile jiwe, na kisha nikasikia sauti ya kishindo kutoka kwenye lile jiwe. Hata mtu mwenye nguvu kiasi gani moyo wake ungetetemeka kutokana na kishindo cha sauti iliyotoka kwenye lile jiwe la ajabu. Toa maisha yako kwa Kristo au vinginevyo utaangamia milele. Kifo cha pili. Sauti hiyo ilisikika kisha ikafifia na kukawa na ukimya mkuu. Nikabaki kimya pale, siwezi hata kusogeza mguu. Baadaye kidogo sauti ikasikika tena kutoka katika lile jiwe. Je, wewe si umekuwa mwovu toka utotoni? Na ulikuwa unamfahamu Yesu Kristo kinyume na alivyo? Kama utamjua Kristo wa kweli kama alivyo, utakuwa salama. Sauti ikafifia tena. Nilianguka chini kama mtu aliyekufa, lakini nikiwa bado najua kinachoendelea. Ikatokea tena sauti toka katika lile jiwe na kusema, kuhusu mtumishi wangu Benson Idahosa, nimemweka muhuri. Mmepambana sana na watumishi wangu wengi na kuwaua wengi. Je, hujui kuwa ni shetani ndiye alikuwa anawadanganya, yani Lucifer? Mimi hata mimi nitakuachilia na kukusamehe tu kama ukitoa maisha yako kwa Yesu Kristo. Baada ya hayo yote, lile jiwe takatifu likatoweka ghafla, na mimi nikajikuta ghafla niko duniani katika mwili wangu bila kujua nimerudi namna gani. Ndipo nikajua ukweli kuanzia dakika ile. Nikiwa hapa duniani sasa, nikashikwa na uoga mkubwa kwa mara ya kwanza katika maisha yangu.
Nguvu zangu zote za giza zimenitoka na uwezo wangu wote wa kichawi umepotea ghafla. Hata hivyo, nilijaribu kuanza kuwatafuta wale wenzangu katika ulimwengu wa giza, lakini hakuna aliyenijibu wala kujitokeza. Nikajikuta niko peke yangu na kufikiri kuwa mwisho wangu ulikuwa umefika. Sikuweza tena kula, nilikuwa katika mawazo mazito. Kuna maandiko yanasema kwamba lakini mtu mbaya akigairi na kuacha dhambi zake zote alizozitenda na kuzishika amri zangu zote na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi, hata kufa. Dhambi zake zote alizotenda hazitakumbukwa juu yake hata moja. Wapo katika haki yake aliyoitenda ataishi. Ezekieli sura ya 18 mstari wa 21 hadi 22. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Usiku na mchana wa tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 1992, ilikuwa ni siku ya Jumatatu, ndipo nilipoujua ukweli. Nilijua wazi ukweli kwamba kwanza, Chitanam sio Mungu mkuu mwenye nguvu, bali ni baba wa uongo aitwaye Lusiferi na shetani mkuu. Pili, falme saba za anga ni tawala mbalimbali za shetani na mapepo yake. Tatu, Yesu Ajonichim na Mungu Yehova niliyeonyeshwa na kukutana nao katika ulimwengu wa giza walikuwa ni nafsi za uongo, ni mapepo yaliyojifanya Yesu na Mungu. Nne, yupo Yesu Kristo wa kweli ambaye hupita falme zote za giza na uwezo wake nje ya wakati, majira, nguvu yoyote. Tano, Yesu Kristo yu hai na yuko mahali pote, anajua yote na mwenye uwezo wote wa Mungu Mwenyezi. Sita, Wakristo waliookoka sio maadui wa Mungu kama wanavyotangazwa na baba wa uongo, bali ni watumishi wa Mungu mmoja mkuu ambaye alipojitokeza kwa umbo la jiwe, hata yule aliyeitwa Mungu mkuu wa falme saba alitoroka na kukimbia. Saba, niligundua kuwa Yesu Kristo aliye nguvu kuu ndiye anayestahili kuabudiwa. Baada ya kugundua ukweli huu, bila kuchelewa, nilikabidhi maisha yangu kwa Kristo siku ya Jumanne ya tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 1992 saa 3:20 usiku. Niliungama dhambi zangu zote mbele ya watu wa Mungu na naamini wazi kuwa Mungu amenisamehe dhambi zangu zote katika jina la Yesu. Amina. Na hapa nitoe angalizo, ole wao waendao njia ya motoni. Njia ya motoni ina vitengo mbalimbali chini ya uongozi wa shetani aitwaye Chitanam. Mtu yoyote anayefuata njia hiyo kwa namna moja au nyingine na akaendelea katika njia hiyo hadi kifo, maisha yake yatakuwa katika ziwa la moto ambao amepangiwa shetani na malaika zake pamoja na yule mnyama na manabii wa uongo. Kwa hiyo nasema ole wake Chitanam ambaye alikaa katika kiti chake cha enzi na kudai kuwa yeye ndiye Mungu mkuu, lakini alikimbia mbele ya jiwe lililoongea katika jina la Kristo. Hivi kweli Mungu anaweza kuacha kiti chake cha enzi na kukimbia? Kamwe. Kwa hiyo ole wako wewe shetani uliyejifanya Mungu. Mungu alishakulaani toka mwanzo. Na kulaani pia wewe kiumbe unayeitwa Sati Gopinatha. Sikiliza wewe Gopinatha, popote ulipo. Ulijifanya kwangu kama baba yangu wa kiroho kwa miaka mingi. Kumbe sikujua wewe kuwa ni pepo uliyelaaniwa. Ole wako kwa kuwa uliniongoza mimi kupitia katika falme mbalimbali saba za kishetani, na pia uliniongoza kutekeleza uovu mwingi mkubwa.
Ole wako na wewe unayeitwa Elam, kiongozi mkuu wa maasi na kufuru dhidi ya Mungu Yehova mwenye enzi yote na Yesu Kristo. Wewe Elam, je, hujui hukumu ya Mungu ii juu yako na malaika wengine wote wa giza? Na kukumbusha kuwa hukumu yenu ni kwenye ziwa la moto. Tunasoma katika Yuda 1:6 kwamba na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha mambo yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. Mwisho wa kunukuu. Sasa ole wenu pia mbwa mwitu mliovaa ngozi ya kondoo, mnaodai kuwa ni ukoo wa Israeli, kumbe sio. Ole wenu ninyi mnaojificha kwenye masinagogi ya Shetani, huku mkijifanya kuwa ni Wayahudi, kumbe ni waongo. Ole ninyi mapepo wote mnaojifanya kuwa ni malaika wa nuru. Ole wenu ninyi nyote Visal, Kalia, Naga, Sajna, Sati Kumara, Mumtufurumi na viumbe wengine wote wa kiroho katika falme saba za Shetani. Laana ya Mungu na iwe juu yenu mapepo yote ya Chitanam katika jina la Yesu. Amina. Imeandikwa katika Ufunuo kuwa na huyo watano akakimimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama, ufalme wake ukatiwa giza. Wakatafuna ndimi zao kwa sababu ya maumivu, wakamtukana Mungu wa mbingu kwa sababu ya maumivu yao na kwa sababu ya majipu yao, wala hawakuyatubia matendo yao. Ufunuo sura ya 16 mstari wa 10 hadi 11. Nasema Yesu Kristo yu hai. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumatatu tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 1992, muda wa saa 10 na dakika 23 usiku. Nilipoamka, niliamka ili kusali. Baada tu ya kutamka katika jina la Yesu, maneno hayo yakatoka kinywani mwangu kwa mfululizo kama uzi wa dhahabu. Mara nikajiona nakimbia juu ya ule uzi uliokuwa unaelekea kusiko na mwisho kwa kasi ya hali ya juu usiyoweza kuelezea. Hatimaye ule uzi ukaendelea sehemu ambayo sikuweza kufika tena. Ingawaje nilikuwa nakimbia juu yake kwa kasi, lakini kukawa na umbali mkubwa kati yangu na kule ulikokuwa mwisho wa uzi. Baada ya kufika mahali ambapo nisingeweza kupafikia, nikasikia sauti za watu wengi kama upepo wenye nguvu ikasema, Yesu Kristo yu hai, Yesu Kristo ni halisi. Na mara moja maono hayo yakatoweka. Nami nikaanza kulia na kuanza kutubu dhambi zangu zote. Yesu Kristo ni halisi, atukuzwe Mungu. Nakumbuka tena nilikuwa katika kusali na kujisomea maandiko matakatifu kuanzia Ijumaa ya tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 1992 hadi asubuhi ya Jumamosi tarehe 10 mwezi wa 10 92. Mnamo saa 8:15 usiku ulitokea mwanga mkubwa sana chumbani kwangu kama mwanga wa radi, na nilijikuta nimechukuliwa kwenye anga la Kristo na malaika zake. Nikajikuta nipo katika ukumbi mkubwa ambao ni mara 20 ya ukubwa wa uwanja wa mpira. Nguzo zote nne za kona ya ukumbi, sakafu yake na kila kitu kilikuwa mfano wa wingu jeupe. Upande mmoja wa ukumbi kulikuwa na kiti cha enzi cha kifalme cha utukufu ambacho huwezi kuelezea kwa maneno. Kilikuwa ni kiti cha ngao yenye utukufu wa Mungu. Hiyo ngao ilikuwa inalindwa na malaika wawili wenye nguvu. Malaika hao walikuwa wanang'aa kupita mwanga wa jua. Mmoja alikuwa upande wa kulia na mwingine upande wa kushoto wa kile kiti cha enzi, lakini hakuna aliyekuwa amekalia kiti hicho. Kuzunguka kile kiti niliona makundi ya malaika wenye enzi ambao Waling'aa kama wale wawili waliokuwa wanalinda kile kiti. Katikati ya hao malaika niliwaona wakuu wa anga ambao walikuwa wanasubiriwa duniani kama mabwana ambao wangekuja duniani na kujifanya kama Yesu mkombozi. Wote hao walikuwa wamevaa kanzu nyeusi na wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi. Ndani ya ukumbi mahali niliposimama walikuwepo pia maelfu ya watakatifu na watumishi wa Yesu Kristo. Wakati naendelea kuangalia, nikasikia sauti ikitangaza. Sauti ilikuwa kama radi ambayo ilitikisa eneo lote angani na ardhini. Sauti hiyo ya kutisha na kutetemesha ilisema, "Tazama ni kiti cha enzi na utukufu cha Bwana na mkombozi wa ulimwengu. Yeye anayestahili kukalia na ajongee na kukikalia kiti cha enzi." Mara tu baada ya tangazo hilo, kukawa na ukimya mkubwa katika ukumbi mzima. Wale watu waliojitangaza kuwa ni Yesu wakaletwa kwenye kile kiti, mmoja baada ya mwingine kukalia kile kiti. Kila aliyekaa katika kiti alibadilika na kuwa mdogo kama mjusi, na malaika mmoja akamtoa katika kiti, akamfunga mnyororo na kumtupa nje ya ule ukumbi mtakatifu. Hivyo wote walikalishwa katika kile kiti na kubadilika kuwa mjusi. Baada ya miungu wote wa uongo kufungwa minyororo na kutolewa nje, watakatifu wakaanza kuimba wakisema, "Ee Bwana mfalme wa utukufu, njoo kwa uwezo wote." Kukawa na ukimya mkuu. Mara ikatokea dalili katika ukumbi ule, nikaona wingu lenye mwanga mkali ukishuka toka mawinguni moja kwa moja hadi pale kwenye kiti cha utukufu. Katika lile wingu nikamwona Mwana wa Mungu ambaye mng'ao wa mavazi yake siwezi kuelezea kwa maneno ya kibinadamu. Huyu ndiye alikuwa Bwana mbarikiwa wa utukufu, Baba wa milele yote, mfalme wa amani. Maelezo yake yanafanana na yale yaliyoandikwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 13 hadi 15 na sura ya 19 mstari wa 12 hadi 13. Imeandikwa, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Ufunuo 1:13 hadi 15. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe, naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake laitwa Neno la Mungu. Ufunuo 19:12 hadi 13. Katika zile kona nne za wingu linalong'aa ambalo lilimfunika Bwana Yesu, niliona malaika wanne na kila mmoja ameshika Biblia mkononi mwake, mkono wa kuume. Mbele niliona malaika watatu wakishuka mmoja baada ya mwingine. Kila mmoja wao alibeba upanga ukatao pande zote katika mkono wa kulia. Malaika wa kwanza akaja hadi chini na kutangaza kwa sauti kuu akisema, "Anastahili, anastahili, anastahili yeye ambaye anastahili kumiliki kiti cha kifalme." Mara tena akashuka malaika wa pili na kutangaza, "Furahini enyi watakatifu wa Mungu, kwa kuwa Bwana wetu anakuja na utukufu mkuu." Wakati malaika watatu anashuka, akapaza sauti na kusema, "Haleluya!" Na mara sauti kuu kutoka katika ukumbi mzima ikaitikia, "Amina!"
Hatimaye Bwana akaja hadi pale chini ukumbini, na malaika katika kila kona ya lile wingu lililomzunguka, na akakaa katika kile kiti cha kifalme. Malaika wote wakaanza kuimba na kusifu wakisema, salamu wote, tumsujudie mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Salamu wote, tumwinamie Bwana mfalme wa amani. Baada ya hapo kukawa na ukimya mkuu. Bwana Yesu akafungua kinywa chake na kuongea huku kukiwa na ukimya mkubwa katika ule ukumbi wa ajabu. Alipokuwa anaongea, sauti yake ilikuwa kama maporomoko ya maji mengi. Akasema, amani na baraka yangu pokeeni. Malaika wote wakajibu, amina. Akaendelea kuongea, furahini kwa kuwa Bwana amekuja katika utukufu wake. Mimi ndimi Bwana wa utukufu. Mimi ni asili ya yote. Mimi ni mwanzo na mwisho usiokuwa na mwisho. Bwana akaendelea kusema, furahini daima ndani yangu, kwa kuwa mimi ndiye muumbaji, mtunzaji na ni mtawala wa ulimwengu. Mjue hili kuhusu mimi, kuwa nilikufa na kushinda kifo na nguvu ya mauti, kaburi, ili kuwakomboa waaminio. Fahamu jambo hili pia, hakuna nguvu yoyote inayovuma au kusimama ambayo haiko chini yangu. Yeye aliye ndani yangu, yeye anayeniamini mimi, yuko huru toka kwenye dhambi zote. Kwa hiyo kila kiumbe kisikie kuwa hakuna atakayekuwa ndani yangu akaangamia. Baada ya hapo, malaika mmoja akaja katikati ya watakatifu, akatuchukua mimi na wenzangu watatu na kutupeleka mbele ya kiti cha enzi. Tukasimama mbele ya Yesu Kristo. Mmoja wetu alikuwa ni mwanamke. Mmoja kati ya wale malaika wanne wenye Biblia akaja akampatia Biblia mwenzetu wa kwanza na kumwambia asome Mathayo sura ya 24. Sauti yake ikasikika katika eneo lote katika kusanyiko lile. Malaika wa pili akaja na Biblia yake na kumpatia mtu wa pili. Akamwambia asome waraka wa Mtume Paulo kwa Waebrania sura ya 8 na akasoma kama kawaida. Malaika wa tatu naye akaja na Biblia yake na akampatia yule mwenzetu mwanamke. Akamwambia asome kitabu cha Ufunuo sura ya 19 naye akasoma. Malaika wa nne akanipatia mimi Biblia yake akasema, ndugu yangu Iyke Uzorma, chukua na usome. Akanionyesha kusoma Mathayo 24:37 hadi 39 na nikasoma. Baada ya sisi sote kusoma maandiko matakatifu, wenzangu watatu walirudishwa kuketi tena sehemu zao. Mimi peke yangu nikabaki pale mbele ya Bwana Yesu. Yesu Kristo akaanza kuniambia, mwanangu, usiogope. Uwe na nguvu kwa kuwa mimi ndiye nguvu yako. Nimekuchagua wewe na kukutumia uende duniani kunishuhudia mimi na kuziweka wazi kazi zote za shetani. Uende kutoa ushuhuda wa nguvu zangu mbele ya waamini na wasioamini. Bwana Yesu akanieleza tena mambo mengine mengi ya kufanya ambayo nimeeleza katika matoleo ya shuhuda zangu mbalimbali pamoja na vitabu nilivyoandika. Wakati anaongea, nikapata wazo la kutaka kumuuliza siku ambayo mwana wa Mungu atafunuliwa, lakini kuna nguvu iliyonizuia nisiulize swali hilo. Biblia yangu mkononi, Bwana Yesu ameniwekea mkono wake wa kulia na kuniambia, pokea upako wangu. Mara nikaanza kusikia furaha na amani moyoni, akilini na nafsini mwangu.
Halafu nikajikuta nimepoteza mawasiliano. Baadaye nilijikuta nipo tayari chumbani kwangu nilipokuwa najisomea Biblia, na ilikuwa ni saa 10:27 asubuhi ya tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 1992. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Haya. Namna hiyo mtazamaji pamoja na msikilizaji ambaye unaendelea kufuatilia, nikukumbushe huu ni ushuhuda wa Iyke Nathan Uzorma, msomi huyu wa PhD ya metafizikia, lakini ambaye alikuwa ni mkuu wa wachawi, lakini sasa ameokoka. Tumesikia kwa undani zaidi jinsi ambavyo aliweza kuokoka na jinsi ambavyo alikuwa akipambana na watumishi wa Mungu na watu mbalimbali na kazi zake kwa ujumla. Lakini je, hapa ndio mwisho? Hapana, hatujafika mwisho. Tumeweza kusikia sehemu hii akieleza jinsi ambavyo aliokoka, lakini bado kuna mambo mengine sana mengi ambayo inabidi uyafahamu. Kwa wewe ambaye umeweza kufuatilia sehemu ya kwanza mpaka hii sehemu ya 7, inabidi sasa uweze kuungana nami katika sehemu nyingine ya 8, ya 9 na kuendelea, ambako sasa huko atakuwa akieleza ni jinsi gani ambavyo unaweza ukapambana na nguvu za giza. Nilikueleza kuwa kuna ngazi 5 katika masuala ya ngazi, masuala ya uchawi, lakini pia kuna falme 7. Je, wakuu wa hizo falme ni akina nani? Lakini pia unapokuwa unaomba, kama unajiamini kweli unataka kupambana nao, uwataje majina ni akina nani na akina nani na wanafanya kazi gani. Kwa hiyo hizo siri zote utakuja kuzifahamu katika mwendelezo wa ushuhuda huu. Kwa hiyo sio kwamba umeisha, lakini tunachukua break kidogo kwa ajili ya kwenda katika sehemu nyingine ya 8 na kuendelea, ambako huko sasa kutakuwa na siri nyingine nyingi za kukufanya wewe uweze kushinda katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ni kuombe tuweze kuungana katika mwendelezo wa ushuhuda huu, uweze kufahamu siri nyingi za kuweza kupambana na nguvu za giza. Na baada ya hapo ndo tutakuwa tumemaliza msimu wa kwanza wa ushuhuda wake ambao upo kwenye kitabu chake ambacho kinajulikana kama Aliyekuwa Mkuu wa Wachawi Sasa Ameokoka. Kwa hiyo tukutane katika sehemu ya 8 na sehemu nyingine ambazo zinafuata. Ninafurahi sana kwa wewe ambaye umeamua kufuatilia sehemu ya kwanza, ya pili mpaka hii sehemu ya 7. Nikualike basi katika sehemu zinazofuata ili uweze kufahamu sasa njia sahihi za kuweza kupambana na huu ulimwengu wa giza na jinsi ya kuweza kuwa salama. Tafadhali sana na kusisitiza usikose sehemu inayofuata. Mimi ambaye nimekusimulia na umekuwa ukisikia sauti yangu hapa, jina langu ni Jacktan Msafiri, Daktari wa roho. Napatikana Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini kwa wewe ambaye unataka kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda nyingine nyingi, unazipata kwenye YouTube yetu kwa jina la Promover TV. Ukifika hapo utapata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu. Nikukumbushe pia kwa wewe ambaye unataka kuwasiliana nasi moja kwa moja, pengine ni kwa ajili ya maoni, mapendekezo, ama una swali unataka kutuuliza moja kwa moja, unaweza ukatumia namba zifuatazo. Namba hizo pia unaweza ukazitumia kwa ajili ya kuchangia. Wewe ambaye unataka kutoa pesa kwa ajili ya kuchangia kipindi hiki kiweze kuendelea siku hadi siku, tuweze kufika mbali zaidi, unaweza ukatoa mchango wako pia katika hizi nambari. Namba za simu ni 0784 074 462 au 0766 29 43 35. Ubarikiwe sana kwa muda wako, lakini kama kawaida hakikisha unasambaza kwa marafiki ushuhuda huu. Sambaza kadri uwezavyo, na nina hakika hautabaki kama ulivyo, utabarikiwa sana mpaka ushangae. Asante sana na tukutane katika sehemu ya 8. Bye bye. Habari ya kwako. Jina langu ni Jacktan Msafiri. Mimi ni mtendaji mkuu wa Promover TV, mahali ambapo umekuwa ukipata vipindi mbalimbali ambavyo Hakika vinabariki, na zaidi ya yote kile kipindi pendwa, kipindi cha ushuhuda. Niko mbele zako katika siku ya leo kwa ajili ya kukuletea jambo moja kubwa, jambo zuri kwelikweli kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Jambo lenyewe ni kwa ajili ya uchangiaji. Ni washukuru wote sana ambao mmekuwa mkitoa fedha zenu kwa ajili ya kusapoti huduma hii. Tumekuwa tukipokea michango kutoka ndani hata nje ya nchi, mbarikiwe. Lakini leo nakuja na jambo zuri kwa ajili ya kuwa na zoezi la kuchangia endelevu, zoezi ambalo litahusisha michango ya kila mwezi. Kwa wewe ambaye uko tayari kwa ajili ya kuwa partners na sisi, yani kwa ajili ya kutusapoti kwa ajili ya michango yako ya kila mwezi, basi ujumbe huu unakuhusu kwa 100%. Tunahitaji watu ambao watakuwa wanachangia kwa ajili ya kutuwezesha kila mwezi. Kama wewe uko hapo na ni mfuatiliaji, unaamini kabisa kwamba kupitia kipindi cha Ushuhuda umekuwa ukibarikiwa na unakubali kweli kwamba watu wengi wamekuwa wakifunguliwa kupitia kipindi cha Ushuhuda, basi ni kuombe uweze kuwa mchangiaji wa kila mwezi. Kwa hiyo niwakaribishe sana, lakini kwa wale ambao hamko tayari kuingia kwenye makundi hayo, mnaweza mkaendelea kuchangia tu kama kawaida ambavyo mmekuwa mkifanya ili kukiwezesha kipindi hiki. Tunayo makundi matatu ya wale wachangiaji ambao tumeweza kuianzisha. Grupu la kwanza ni kwa wale ambao watakuwa na uwezo wa kuchangia kuanzia shilingi 2000 na kuendelea kila mwezi. Grupu la pili ni la wale ambao watakuwa na uwezo wa kuchangia kuanzia shilingi 5000 na kuendelea kwa mwezi. Na grupu la tatu na la mwisho ni la wale ambao wana uwezo wa kuchangia shilingi 10,000 na kuendelea kila mwezi. Na hiyo haikufungi, inamaanisha unaweza ukachangia 2000 na kuendelea, 5000 na kuendelea, 10,000 na kuendelea. Lakini tumeweka hayo makundi kwa ajili ya kuwaweka wote. Kama wewe unaona uwezo wako ni wa shilingi 2000 kila mwezi na kuendelea, tunakukaribisha. 5000 kila mwezi na kuendelea, tunakukaribisha. Na 10,000 kila mwezi na kuendelea, tunakukaribisha. Kwa hiyo ni jambo hilo ambalo nataka nikueleze leo kwamba tumeanzisha hayo makundi ya watu kwa ajili ya kusapoti kipindi chetu cha Ushuhuda na kazi hii kwa ujumla. Na kuhusu magrupu hayo tayari tumekwisha andaa na magrupu ya WhatsApp ambayo itakuwa ni kwa ajili ya kukumbushana kuhusu hiyo michango. Magrupu yenyewe ni grupu la kwanza ambalo linaitwa Jacktan Supporters 01, Jacktan Supporters 02 na grupu la tatu ni Jacktan Supporters 03, yani JS01, JS02 na JS03. Wanaoruhusiwa kujiunga katika makundi hayo ni wale ambao wako tayari kwa ajili ya kuchangia tu. Kwa wewe ambaye hauko tayari kuchangia, unaweza ukaendelea kubarikiwa tu na kazi zetu, lakini pia kushare kwa watu mbalimbali pia utakuwa ni mchango. Lakini kwa wewe ambaye uko tayari kuchangia kila mwezi, tunakutana huko kwa ajili ya kukumbushana kwenye magrupu yetu JS01, JS02 na JS03. Jinsi ya kujiunga kwenye hayo makundi, nimeweka linki kwenye hii video, linki kwenye description hapo. Kila video inakuwa na hiyo linki ambayo utakuwa unajiunga. Kwa hiyo wewe utaklik kwamba unataka ujiunge na group la wachangiaji wa shilingi 2000 na kuendelea, hilo ni group number 1. 5000 na kuendelea ni group number 2, na 10,000 na kuendelea ni group number 3. Kwa hiyo unachofanya wewe ni kukiliki tu kwenye hiyo linki na itakupeleka moja kwa moja kwa ajili ya kujiunga kwenye hilo group. Lakini kama utashindwa, unanitumia tu ujumbe wako kwamba unataka kujiunga. Nitumie ujumbe wako tu kwamba niunge kwenye group fulani, alafu mimi nitakuunga. Unanitumia kwa njia ya WhatsApp kwenye namba ambazo nitakwenda kuzitaja. Kwa njia ya WhatsApp, usiniambie niunge kwa ujumbe wa kawaida. Ukitaka nikuunge kwa njia ya unatuma kwa njia ya WhatsApp, hapo ndio nitakuunga. Namba ambazo utazitumia ni namba 0766 29 43 35 au 0784 074 462. Tunakaribisha pia michango kwa wale ambao wanasema kwamba yeye hayuko tayari kujiunga kwenye grupu lolote, lakini anataka kuchangia tu leo ama kesho ama atakapopata. Unaruhusiwa kufanya hivyo, unachangia kupitia hizo nambari, na namba hizo zimesajiliwa kwa jina la Jacktan Msafiri. Kwa wewe ambaye unataka kutuma pesa yako, mchango wako, unasema hauko tayari kuingia kwenye grupu lakini unataka kutuma, tumia hizo nambari na jina limesajiliwa ni Jacktan Msafiri. Kwa wale ambao mko nje ya nchi pia tumia hizo nambari kunitafuta hata kwa njia ya WhatsApp, nitakupatia maelekezo ya jinsi ya kutuma pesa yako ukiwa nje ya nchi na ikatufikia bila shida yoyote.
Kwa hiyo barikiwa sana na nikukaribisha kwa ajili ya kuungana nasi kwa ajili ya kusapoti huduma hii. Changia, mahitaji yako mengi lakini hatuwezi kuyataja yote, tutakumbushana kule. Wewe ambaye unataka kujiunga kwenye grupu, basi tutakumbushana tukiwa ndani ya magrupu kule na mambo yataenda vizuri kabisa. Kwa hiyo kuna linki ambazo nimeziweka, kuna linki kwenye hii video, lakini pia kwenye video nyingine kutakuwa na hizo linki. Kumbuka grupu la kwanza ni la wale wa shilingi 2000 na kuendelea, grupu la pili ni la wale wa shilingi 5000 na kuendelea, na grupu la tatu ni wa shilingi 10,000 na kuendelea. Kwa hiyo ukiona linki tu pale chini, wewe utaklik na itakupeleka moja kwa moja kujiunga na grupu ambalo unadhani kwamba wewe utaweza kuchangia kila mwezi. Na mambo mengine pia yataendelea kwenye grupu huko, pamoja na vitu vingine vingi, pamoja na lile grupu letu la kwanza liko pale pale, japokuwa limejaa kwa sasa, lakini bado lipo na tunaendelea na mijadala, na haya magrupu mengine pia yatakuwepo kwa ajili ya kuweza kutuunganisha kwa pamoja na kukumbushana kuhusu kusapoti. Zaidi ya yote ni kushukuru kwa kuendelea kufuatilia channel yetu. Kama ni mgeni hakikisha una subscribe, lakini pia kuendelea kushare, kusambaza shuhuda zetu ziwafikie watu wengine mbalimbali waweze kubarikiwa. Nikushukuru sana, na kama nilivyokuambia, hata kama hauko tayari kujiunga na magrupu hayo, utaendelea kupata tu kazi zetu, utaendelea kupata vipindi vyetu kama kawaida. Hiyo ni kwa wale ambao wako tayari kwa ajili ya kuchangia na kutusapoti kwa namna yoyote ile. Ubarikiwe sana. Jina langu ni Jacktan Msafiri. Uwe na siku njema na tukutane WhatsApp.